Performance ambayo imeonyeshwa na Simba katika michezo yote ya hatua makundi na kulingana na timu ambazo kuna nafasi kubwa ya kukutana nazo hatua ya robo fainali, je, unaiona Simba ikifuzu hatua ya nusu fainali?
Ya, uwezekano ni mkubwa kwa Simba kwa sababu moja. Sababu hiyo ni kwamba Simba ni timu kubwa ambayo ina uzoefu sasa wa miaka kadhaa katika michuano hii ya CAF. Kwa hiyo uwezekano wa kusonga mbele zaidi na hata kufika fainali nauona ni mkubwa sana kwa Simba, kwa sababu naamini kabisa wana malengo yao makubwa, wana focus kubwa katika michuano hii na wana mipango mikubwa ambayo itawawezesha kuvuka hizi hatua ambazo zipo katikati hapa kuweza kufika mbele zaidi na zaidi. Mimi naona nafasi wanayo ni kubwa sana kwa sababu wana kila sababu. Timu tunaiona ilianza kama kwa kuchechemea katika makundi. Mechi ya kwanza ile tukikumbuka walicheza haikufurahisha. Kila mshabiki alisema kabisa kwamba Simba ambayo tunaitaka sio hii ambayo imecheza leo hii, lakini baada ya hapo sasa ilianza kubadilika, na tumsifu sana kocha Fadlu Davids kwa kuendelea kuimprove timu ya Simba kutoka katika level ya chini na mpaka sasa ipo katika level ya juu kabisa kiuchezaji na katika kupata matokeo, kwa sababu ilianza kwa kuchechemea chechemea, lakini kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda ndivyo ambavyo inazidi kuimarika na kuwa na performance nzuri zaidi ambayo inawafurahisha mashabiki na wapenda soka wote ambao wanaifuatilia. Kwa hiyo wana nafasi kubwa na wana wachezaji wakubwa, wana wachezaji wenye uwezo, wana viongozi makini, wana benchi la ufundi ambalo liko makini zaidi, wanaijua kazi yao, wanajua nini ambacho wanakifanya. Kwa hiyo tutarajie kuwaona Simba wakifika nusu fainali na hata kuicheza fainali pia.
Okay, sawa. Lipi sasa tunamaliza nao leo?
Cha kumaliza nalo leo ni kwamba hatua ya makundi leo hii ndio inatamatika ikiwa tayari kundi A limekwisha kutamatika, ambapo timu ambazo zimefuzu kuelekea robo fainali ni Simba ambaye ameongoza kwa alama 13 kwenye kundi A, lakini akifuatiwa na Constantine, kwa maana hao wote walikuwa tayari wamekwisha kufuzu, lakini walichokuwa wanakitafuta hapa ni nani ambaye ataweza kuongoza kundi, na sasa rasmi Simba ameongoza kundi na Constantine ameshika nafasi ya pili. Kwa hiyo hao ndio ambao wameweza kufuzu kuelekea robo fainali. Lakini mechi nyingine ambazo zitachezwa mida ya saa 1 ni Al Masry dhidi ya Black Bulls, lakini pia Zamalek dhidi ya Enyimba, ASEC Mimosas dhidi ya Orapa United, lakini pia Stade Malien dhidi ya Lunda Sul, lakini pia Berkane dhidi ya Stellenbosch pamoja na Usma dhidi ya Diarafa. Kwa hiyo hizi ni mechi ambazo nazo zinaenda kukamilisha hatua ya makundi kwa siku hii ya leo, kuamua sasa akina nani nao ambao wanaenda katika hatua ya robo fainali. Ukiangalia kundi A tayari tumekwisha kulisema hapa, lakini kundi jingine, kundi D ambalo yupo Al Masry, yupo pia Black Bull Maputo pamoja na Enyimba bila kumsahau Zamalek. Katika kundi hilo mpaka sasa ambaye anaongoza ni Zamalek ambaye ana alama 11 kabla ya mchezo wa hapo baadaye. Anayefuatia ni Al Masry ambaye ana alama 6. Anayefuatia watatu ni Enyimba ambaye ana alama 5. Wa mwisho ni Black Bulls Maputo ambaye ana alama 4. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo hili kundi limekaa kimtego sana. Ambaye amefuzu hapa tunaweza tukasema ni Zamalek peke yake, lakini wa pili sasa anayetafutwa hapa bado hajajulikana, kwa sababu akishinda Black Bulls anaweza akafikisha alama 7 ambazo Al Masry kama atapoteza ama Enyimba kama atapoteza naye basi atakuwa anashika nafasi ya pili, wakati huu yupo nafasi ya nne, anaburuza kundi.
Na hapo kuna changamoto kidogo kwa sababu kwenye fixture Masri anacheza na Maputo, alafu Enyimba anacheza na Zamalek.
Umeona kazi hiyo?
Ehe, sasa Enyimba kushinda mbele ya Zamalek kidogo ni kamzozo.
Ndio.
Lakini Blackpool na Al Masry kuna namna, kuna asilimia za mmojawapo kuungana Na Zamalek.
Na mechi ya kwanza walitoa draw ya 1-1. Ehe, sasa mechi ya leo bana hii hatari sana. Hilo ni kundi B. Okay? Aha, tuangalie kundi jingine. Haya, tuangalie kundi jingine hapa tuone ni namna gani ambavyo mambo yamekaa hapa. Kundi la kina RS Berkane ambalo ni kundi B. Yupo Berkane, yupo Stellenbosch, yupo Stade Malien, yupo pia CD Lunda Sul, ambapo kundi hili anayeongoza kundi ni RSB ambaye ana alama 13. Michezo mitano. Stellenbosch naye ana alama 9 michezo mitano. Stade Malien ana alama 4 na CD Lunda Sul ana alama 2. Kwa maana hiyo hawa wawili Berkane pamoja na Stellenbosch tayari wao wamefuzu, wanaenda kukamilisha tu
ratiba.
Okay, hilo ni kundi B.
Yes.
Tuangalie kundi jingine Ili tuweze kuona ni nani ambaye anaenda hatua inayofuata.
Kundi C.
Kundi C yupo ASEC Mimosas, lakini pia yupo Usma kwa maana ya USM Alger. Lakini pia yupo Diaraf, yupo pia Orapa United. Katika kundi hili wamecheza michezo mitano mitano, ambapo leo hii watacheza mchezo wa mwisho kila mmoja. Kwa maana ya kukamilisha kundi. Sasa anayeongoza kundi hili C ni Usma ambaye ni USM Alger ambaye ana alama 11. Anayemfuatia ni Diaraf ana alama 8. Watatu kwenye kundi hili ni ASEC Mimosas ambaye ana alama 5. Orapa United anashika nafasi ya 4 ana alama 2. Huyu Orapa huyu tu Ehe, shughuli ipo kwa Diarafa pamoja na ASEC Mimosas.
Ameshaaga mashindano. Na Aha.
Aha, na ASEC Mimosas leo anacheza na Orapa United, alafu Usma anacheza na Diaraf.
Diaraf.
Kwa maana hiyo ASEC Mimosas akishinda hii mechi halafu Diarafa akafungwa, ASEC Mimosas atakuwa na alama 8 sawa na Diarafa.
Amefuzu
Sasa itategemeana head to head kati yao nani ambaye alifungwa.
Nimefuatilia head to head mchezo wa kwanza ASEC alishinda 2-0, alafu mchezo wa marudiano ASEC akapoteza 1-0.
Bana.
Kwa mantiki hiyo ASEC akishinda alafu Jarafu akapoteza, basi ASEC ataungana na Usma.
Kwa hiyo nalo hilo kundi bado halijapata mshindi wa pili kwenye kundi.
Bado, bado, bado. Bado alijapata mshindi wa pili kwa sababu ya idadi ya magoli na Jarafu nafahamu atakuwa anapambana kupata draw dhidi ya Usma ambaye katika michezo yote mitano aliyocheza ameshinda mitatu, sare miwili na hajapoteza mchezo wowote. Kwa hiyo kuna changamoto kidogo ya kuja kupata kwa maana kuja kupata sare ama ushindi mbele ya Usma, ambapo ukiangalia hata kwenye mchezo wa ule mchezo wa mwisho, I mean, mchezo ambao walikutana Jarafu na yes, Jarafu na Usma walitoa sare ya bila kufungana. Kwa hiyo miongoni mwa sare mbili ambazo wamepata ni pamoja na sare dhidi ya Jarafu ambayo ilikuwa ni ugenini. Kwa hiyo wanakutana sasa kule Algeria, kidogo kuna kamzozo hapa. Akifanikiwa kusare basi Jarafu atakuwa ni moja kati ya timu ambazo zitapigiwa chapuo kukutana na Simba.
E bana eh.
Hatari.
Kwa hiyo ni makundi mawili ambayo hayajapata mshindi wa pili wa kuelekea robo fainali. Kundi D pamoja na kundi C. Sawa sawa eh? Kazi ipo hapo, lakini katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika leo kuna michezo miwili ya kukamilisha mzunguko wa hatua ya makundi ambapo Mamelodi Sundowns atawakaribisha FAR Rabat majira ya saa 1 za usiku. Raja Casablanca atawakaribisha Maniema Union. Hiyo ni michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika kampeni ya michuano ya CAF.
Anayeshinda anaenda.
Yes, anayeshinda nalo hili kundi limekaa kimtego sana hili. Kwa sababu ukiangalia ambaye anaongoza kundi ni FAR Rabat, halafu ana alama 9.
Mamelodi Sundowns ana alama 8.
Yes.
Raja Casablanca ana alama 5. Maniema Union ana alama 3. Kwa hiyo Raja Casablanca na Mamelodi
Yeyote anaenda.
Yeyote anaenda, lakini pia Mamelodi na FAR Rabat mmojawapo hapa kuna namna ataongoza kundi hapa.
Ataongoza kundi. Lakini Mamelodi bila shaka wanahitaji sare. Kwa maana wakisare tu leo dhidi ya FAR Rabat wanafikisha alama 9 ambazo haziwezi kufikiwa na Raja Casablanca.
Ndio.
Ambaye akishinda atakuwa na alama 8.
Ndio.
Ila tu kwenye uongozi wa kundi sasa Mamelodi atakuwa amebaki wa pili kwa sababu mpaka sasa hivi FAR Rabat ni moja kati ya timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 7, imeruhusu 3. Kwa hiyo ina average ya magoli 4. Kwa hiyo Mamelodi labda ashinde, akishinda anaongoza kwa alama 11.
Ndio.
Ila akidraw maana yake anakuwa kwenye nafasi ya pili akiwa na alama 9 kwa sababu mchezo wa mwisho walisuluhu bila shaka.
Walipokutana wao kwa wao FAR Rabat na Mamelodi.
Yes, FAR Rabat na Mamelodi.
Kule Morocco eh.
Hawakufungana.
Ilikuwa moja Yes.
Ilikuwa moja moja. Kama ni moja moja akisare leo itategemea na idadi ya magoli sasa. Maana kama akisare kwa moja moja obviously FAR Rabat ataongoza. Ila wakisare bila bila Mamelodi ataongoza.
Okay.
Sare ya Mamelodi ambayo itamfanya aongoze ni sare ambayo sio ya magoli.
Okay.
Tofauti na hapo basi inabidi ashinde mchezo ili aweze kuongoza.
Na ujumbe wa msikilizaji wetu ambaye yuko nasi hapa, acha nipitie jumbe kadhaa hapa ili tuweze.